Leo nimefurahi sana kufika hapa Mwanza. Tuna shughuli maalum au warsha ambayo inakutanisha asasi zisizo za kiraia CSOs pamoja na media au vyombo vya habari au wanahabari. Boresha Habari imejikita katika kujengea uwezo hiyo mihimili mikuu miwili. Nasema mihimili kwa sababu ni sehemu kubwa na inatoa mchango kubwa katika maendeleo ya wananchi. Lengo kubwa ni kuweza kuwakutanisha CSOs na media ili kutafakari kwa pamoja. Je, engagement au mahusiano na kazi za wanahabari na CSOs zinaendaje? Tunaridhika au kuna kuboreshwa zaidi? Kwa hiyo zaidi ni tafakari, lakini pia kuona jinsi gani tunaweza kujenga vision ya pamoja ili kuweza kuleta maendeleo na wananchi wapate kupata information za sahihi na kwa wakati. Media wao kama wasimamizi ambao wanaleta sauti za wananchi, serikali na CSOs kwa pamoja, nao pia wana nafasi ya kipekee. Kwa hiyo ni muhimu kwa hawa wawili kuweza kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja, na ndio maana tupo siku ya leo. Natumaini kwamba zoezi hili litatuleta kwa karibu zaidi na kuweza jinsi gani tunaweza kujenga mahusiano makuu au makubwa baadaye.
Na awali ya yote tunawashukuru sana wenzetu Internews kwa kuleta warsha hii, na lengo kubwa ambalo tunaliona ni kujenga mahusiano, kuboresha mahusiano baina ya AZAKI pamoja na vyombo vya habari. Wote wanafanya kazi za aina moja. Kwa hiyo tunachotaka ni kuongeza yale mahusiano yaliyoko, kwamba vyombo vya habari viweze kufanya kazi na AZAKI muda wote na AZAKI ziweze kufanya kazi na vyombo vya habari, kwa sababu ukijaribu kuona AZAKI pamoja na vyombo vya habari vyote vinajikita kwenye kuhakikisha zinaboresha maisha ya mwananchi, maisha ya jamii kwa ujumla. Sasa hawa watu ukiwaweka kwa pamoja, wanaweza wakafanya kazi vizuri. Changamoto zipo kwa sababu kuna wakati unaweza ukakuta AZAKI zinawatumia waandishi wa habari kwenye shughuli tu, na hii ni inaleta mapungufu makubwa sana. Siku zote hauwezi ukamwita mwandishi wa habari wakati tu wa training, wakati unazindua mradi, lakini inabidi mara kwa mara hafahamu na ijue taasisi inafanya kwenye area gani, kwenye thematic area gani, inajikita kwenye kutetea nini, ili siku zinavyozidi kwenda hata huko mbele inakuwa ni rahisi kuijua taasisi, na inapofanya shughuli zake mwandishi anakuwa anaandika in details. Kwa hiyo Internews wameliona hilo na wameamua kujenga haya mahusiano, wakae kwa pamoja kama waandishi wa habari pamoja na AZAKI ili kuboresha mahusiano yao. Kwa hiyo tunataraji baada ya hapa AZAKI mkoa wa Mwanza au AZAKI Tanzania pamoja na waandishi wa habari wa Tanzania watajenga mahusiano ambayo ni ya kudumu, watajua namna ya kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hizi warsha itasaidia sana kwenye kujenga hayo mahusiano, na kwa kweli sisi kama OJADACT tunashukuru sana wenzetu wa Internews kwa ushirikiano ambao wameuonyesha hasa kwa training hii ya siku mbili ya kuwapika AZAKI pamoja na waandishi wa habari waweze kufanya kazi kwa pamoja.